Hii gongo, shika. Gongo hii, gongo hii, gongo hiyo. Hiyo mpe askari hiyo gongo hiyo.
Tele. We unatuambia uongo? Wewe unatuambia uongo?
Njoo, njoo huku.
Eh? Ah, ngoja ngoja. Ngoja ngoja. Ah, hebu niachie, niachie. Hebu niachie kwanza.
Toeni huko.
Wewe unatuambia uongo yako, unatuambia kitu hakuna kitu yake.
Toeni, toeni.
Eh? Kamanda, unaondoka nayo hiyo.
Toeni.
Hebu kidogo kidogo inuka. Ile picha.
Mtazamaji wa KtvTz Online, hiyo ni operation ya kushtukiza iliyofanywa na kamati ya shehia ya Mbweni ikishirikiana na kamati ya afya, wazee na ulinzi shirikishi, na kukuta baadhi ya nyumba zikiwa zinaendelea kuuza pombe za kienyeji aina ya gongo tena mchana kweupe, huku wakiwa wanaendelea kupiga stori za hapa na pale na kuendelea kufanya biashara zao huku wakila mchana huo, lakini pia na kuendelea kuuza gongo bila kuchukua tahadhari zozote katika kipindi hichi cha korona, ambapo kamati hiyo iliwataka kumwaga pombe hizo za kienyeji kama unavyoona, na baadhi ya maeneo kuvunjwa kutokana na mazingira yake sio salama. Akizungumzia tukio hilo, sheha wa shehia ya Mbweni Hassan Matata amesema kuwa wamevunja maeneo hayo kwani sio sehemu rasmi kwa kufanya biashara hiyo, lakini pia wamewakuta wakila mchana na kuendelea kuuza pombe mchana tena mwezi mtukufu wa Ramadhani bila uoga wa janga la korona, lakini mazingira yakiwa sio salama kabisa kama hapa anavyofafanua.
Tukio hilo limetokea kweli ni leo, na tumefanya operation ya ndani ya shehia. Nilikuwa na kamati ya afya mona, na kamati pamoja ya wazee na kamati yangu ya shehia na askari wangu polisi jamii. Mona, tumepita kwenye maeneo yetu ambapo hapo pia waliposema wananchi kama walikuwa hawauzi pombe hanini. Kwanza tumewakuta watu wanakula mchana, halafu wanauza pombe ya kienyeji. Halafu ukitizama sasa hivi tuko kwenye maradhi ya mlipuko wa corona, watu hawana maksi. Halafu vile vile choo chao, kwa sababu ile sio sehemu rasmi, shanifahamu, kwanza sio nyumba, ni banda la wamezingisha mabati, alafu wanauza pombe. Nafikiri wenyewe mtaiona hiyo sehemu kama mmeichukua. Hapo sehemu sio rasmi na wanauza mapombe yao ya kienyeji. Vile vile hawana maksi, tunaogopa hati hali ya choo sio nzuri sana, maanake mpaka kinyesi kiko nje, kwa anaweza corona virus kipindupindu. Tumekuta mazingira sio mema, na hatukutembelea kwenye banda hilo tu, tumetembelea karibu sehemu tatu. Kuna sehemu nyingine tumetembelea kimazingira ni mbaya zaidi, inatishia hasa. Pia tumetoa warning ili watu wafanye, lakini sehemu ile tumeshindwa kutolea warning kwa mazingira yale. Ndio tumeamua tuliondoe lile kibanda lao la mabati walioiweka temporary.
Eneo hilo ni maarufu sana kwa uuzaji wa vilevi kama hivi. Labda kuna kipindi ambacho tayari mmeshawahi kwenda pale na kutoa warning.
Huyu mpaka barua niliwahi kumwandikia mmiliki, ye hakai pale, kawapa hao wauza pombe tu. Huyu mwenyewe mmiliki ilo banda hakai, kawakodisha wale. Tushampa warning kwa barua, tushampelekea. Na operation zinafanywa mara nyingi. Hiyo hata kituo chetu cha Mazini wanapafahamu hapo, pahala maarufu Mkunguni panaitwa.
Aidha, nilifanya jitihada ya kutembelea eneo ambalo limevunjwa banda na kukutana na wahusika na kusema kuwa wameonewa, kwani wao walikuwa hawauzi kitu bali walikuwa wamekaa tu.
Yale akanikuta haya asubuhi, wakaja wakubwa wetu, kuja wakubwa wetu, vipi nyie hapa? Ah, si hapa tumekaa tu. Ah, sawa, lakini vipi humo? Kweli pombe tunauza ya kienyeji, pombe ya kienyeji wanilikuta kwamba nimepiga, kabidi itoe itoe. Baada ya kuitoa pale, wakavunja ndoo Na diaba. Unaona? Baada ya kuing'waga pale wakaanza kuvunja. Kumaliza pale kuvunja, kabidi wakaanza na kubunja banda langu. Na lenyewe nikauliza, mbona kwa nini mnavunja hili banda? Mlikuwa kuniletea taarifa na taarifa zenyewe hawajaniletea. Ikabidi sie serikali ikabidi ninyamaze kweli, wakavunja kila kitu. Na mie huku ni mpangaji wa kulipia na kodi yenyewe nililipia. Unaona? Na mpaka saizi sijui kwamba nikaenda kulala wapi, halafu na familia.
Kwa hiyo mlikuta ni biashara mnafanya katika eneo hili au vipi?
Yaani hawajatukuta kwamba tunafanya kulingana na mla ya Ramadhani. Kuna muda wa kwamba mpaka watu wafungue saa 12 wanaanza kupata chakula. Wametukuta tumekaa tu.
Hapa mimi nimempangisha mtu ambaye ni maskini vile vile anahangaika na maisha yake, lakini cha kushangaza ni kwamba vipi, kwa nini watoke moja kwa moja huko huko walikopita? Kama ni pombe inauzwa, kama ni mabanda yapo ya karibu sita, wakaja moja kwa moja hapa wakavunja kwangu, wakatuamria kuvunja kwangu na kwenda sehemu nyingine ya pili ambayo ni ya mkewe huyu. Yani sehemu mbili tu ambazo pointi. Kuna sehemu ambazo zipo zinauzwa kama wanaofanya hawa wapangaji wangu, lakini hawakufika. Matokeo yake wamevunja hapa hapa. Sheha nimemwomba sana, meya nimemwomba sana, kwa sababu meya mwenyewe namfahamu mimi, nimekulia naye, nimesoma naye, namfahamu vizuri sana. Nikamwambia niachie, kama kuvunja nitavunja mwenyewe kidogo kidogo, ili hizi gharama niziweze kunisaidia mimi mwenyewe. Kama bati nitatoa kidogo kidogo, kama mbao nitakutoa kidogo, niachie mpaka kesho. Na sheha nikampa dhamana kwamba sheha, wewe simamia hili swala, kesho ujiangalie hapa kama hapajavunjwa, uchukue maamuzi yako.
Aidha, sheha wa shehia hiyo anatoa wito kwa jamii juu ya tukio hili.
Wananchi waelewe, hawa wanalalamika hao watumiaji wa vilevi, na wengi sio wetu, sio wakazi wetu wa Kisimambazi, au ni wageni. Kuna kuja watu mpaka wa Mboriborini. Na stili kama mngewa challenge watu mkawauliza, mkawaita pembeni, basi wangekwambieni. Kwa sababu ndani ya usiku wa jana wamerusha chupa mpaka wale wamesema, mjumbe wangu wa sheha akapewa habari hiyo, wamesema sijui kama hatokufa mtu kwenye nyumba ile nyumba iliyokuwa ya pinki. Nimewaomba operation wa kuendelea, na tunawaambia wananchi wetu wa Kisimambazi, kwa sababu wao ndo wanaowakaribisha wageni kuja pale na wao ndo wanaofanya biashara ile. Kwa hiyo tunaomba atafute kazi nyingine wafanye, kwa sababu operation itakuwa endelevu.
Mtazamaji wa KtvTz Online, nini maoni yako juu ya tukio hili? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.